Fedha za CAF limekuwa linaleta maneno mengi, watu wanakuwa wamediscuss kwa muda mrefu, lakini sema fedha za CAF zitakuja kwa utaratibu wake. Haziwezi kusema kwamba tumesha qualify basi asubuhi yake Jumatatu hela ziko benki. Utaratibu wao ni kwamba kila kundi linakuwa na timu 4 ambazo zinashindana kwa mechi mbili mbili za nyumbani na ugenini. Na baada ya hapo watakapokuwa wamemaliza sasa, atakayepatikana bingwa wa kwanza katika kila kundi atakuwa anapata dola 400,000. Mshindi wa pili kwa maana ya kundi la mshindi wa pili wa kundi atapata dola 350,000. Mshindi wa tatu na wa nne watapata dola 275,000. Na sabini, nafikiri 75 kitu kama. Kwa hiyo ni waondolee wasiwasi na hofu watu kwamba hizi fedha mpaka sasa hivi hazijafika, na muda wake utakapokuwa umefika, kwa maana ya kwamba watakaopatikana hao wahusika ndio hizo fedha zitatumwa. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba tutafute aidha nafasi ya kwanza au nafasi ya pili ili tuweze kuongeza mfuko katika klabu yetu. Kwa hiyo ndio jitihada ambazo tunazifanya ili tuweze kufanikisha malengo ambayo tunajiwekea sisi wenyewe.